Eh bana, hii show bana imewakutanisha watu wengi. Watu wanamshukuru sana Madee. Hapa niko na Pico. Kwa majenzi by the way, sidhani kama wanamfahamu na nyimbo lakini inafahamika. Hebu wape kidogo bwana.
Nakupenda bibi kizee, nakupenda kikongwe, nakupenda bibi kizee, nakupenda kikongwe. Umenielewa baby, umenielewa kikongwe, umenielewa baby. Eti kumbe swaga zangu mnazikubali, tumekali basi madada simameni mcheze.
Eh bana, noma sana. By the way, mimi mwenyewe nilikuwa sijafahamu kama wewe ndio umeimba hizo. Umeua kinoma. Sauti bado ipo. Kwa nini ulikuwa kimya?
Mambo yalikuwa mengi, mambo yalikuwa mengi, lakini kuna muda ukifika ukiona ushindani unakuwa mkubwa sana, ni bora ukakaa pembeni kidogo ukaangalia wenzako wanafanya nini ili urudi tena kujipanga. Yes,
Ina maana baada ya kutoa zile hits ukaachana kabisa na muziki.
mimi nina kazi nyingi, ni kama vile unaona utatu wa Mungu kwa wale wa Kristo. Mimi ni Muislamu. Mungu ni mmoja, lakini anafanya kazi tatu tofauti, na ndio maana akabadilishwa akapewa ule utatu. Mimi nje ya muziki mimi ni driver. Mimi nasafirisha magari, lakini pia ni daktari wa tiba za asili.
Okay.
Yes.
Noma.
Sio mganga wa kienyeji, mimi ni daktari wa tiba za asili, magonjwa ya kawaida. Sukari, bawasiri, vidonda vya tumbo, UTI.
Okay. Unatumia ukisemea nanili asili ni uoto.
Yes.
Okay.
Yeah, namaanisha uoto, lakini pia baadhi ya vyakula.
Oh.
Yes, yes.
Eh bana, noma sana.
Naam.
Ehe, baada hii show kuwakutanisha pamoja, pengine mashabiki zako watarajie nini kutoka kwako?
Kwanza nianze na shukrani. Alafu kisha nitakwenda kusema mashabiki watarajie nini. Unajua, muona hii issue Madee pamoja na Fid Q, Tale na wengine ambao wameshiriki kuandaa hii issue. Sisi wengine tunawachukulia kama manabii ambao wamejaribu kuangalia mbali sana, kuangalia kwamba kuna wenzetu tulianza nao kuchonga barabara, lakini tumepotezana na huenda hawajafika sehemu ambazo walikuwa wanatarajia kufika. Huenda sasa hivi ikawa ndio nafasi yao kufika pale, hata kama sio kufika kwenye namba moja basi kuikaribia namba moja. Wamefanya kitu kizuri ambacho kwanza kimetukutanisha watu wengi sana ambao tujaonana miaka 15, miaka 20, tumekuja kukutana hapa, ni furaha ambayo imepitiliza kiwango. Na lakini pia tunawaombea kwa Mwenyezi Mungu waendelee kuwa na mawazo makubwa kama haya ambao huenda sisi tulikuwa nayo hatujui tuanzie wapi, lakini wao Mungu aliwawezesha wakapata sehemu ya kuanzia. Hiyo ni big up. Lakini pia kikubwa, mashabiki zangu, mimi kwanza nimesoma Dodoma. Nimesoma Uhuru Primary, kwa maana watoto wa mjini katikati ya mji wa Dodoma wananijua vizuri. Nimesoma Jamhuri Sekondari, lakini pia nikaja nikasoma Don Bosco Technical, kwa maana ya miuji hapa hapa tulipo mbele hapo kuna chuo cha mipango, lakini ndio Don Bosco. Mimi ni mtoto wa hapa, japo sio mzaliwa wa hapa na sio asili yangu hapa, lakini mimi nimekulia hapa, nimesoma hapa. Nitakuja kufanya kitu kikubwa ambacho nitawakumbusha ya nyuma, lakini pia nitawaonyesha kwamba sasa Pico ndio yule wa kwanza wa 2004 au Pico kabadilika. Nitawaonyesha jukwani. Naam.
Limeisha hilo.
Tunashukuru sana, watu waje kwa wingi, ndugu zetu tumekuja, tunakuja kukiwasha vizuri. Naam.
Okay, imeisha hiyo.
Yes.